Sasa tumefikia mahali pa kuongelea kuhusu tamaa, ikiwa ni mojawapo ya mambo ya kujilinda kijana. Na nilisema ili kijana aonekane na maadili mema, kwanza kabisa nisema ni mtu ambaye atakuwa ameamua kuishi maisha ya kumcha Mungu. Na katika hilo, wazazi mnakumbuka niliwakumbusha kwamba sasa hivi tushirikiane katika jambo hili, kwa sababu tunashughulika sasa kumkunja samaki ambaye ameshakauka. Maadili mema nilisema ni kumkunja samaki angali mbichi, ambayo ni malezi ya watoto. Sasa huko tumetoka, nilieleza kwa ufasaha kabisa, na tukaingia sasa kwenye maadili ya vijana au malezi ya vijana ambao sasa wameshavuka huko. Huwezi kumchapa tena kijana, huwezi kumfanya chochote. Maonyo ya kijana ni tofauti na maonyo ya mtoto. Naona? Kwa hiyo sasa tunadili na samaki ambaye amekauka, sasa kumkunja. Nikasema kwamba ni vigumu sana kwa wazazi kuachia peke yao vita hii. Ndio nikatoa rai kwa wahubiri wenzangu, watumishi wa Mungu wenzangu katika nyumba za ibada, tukazane sana kuwasaidia wazazi au kulisaidia taifa hili kurejesha maadili ya vijana. Ni vijana wengi, asilimia kubwa kweli maadili yamemomonyoka, lakini kasema sio vijana tu, hata watu wazima wengine ukiangalia wapo wengi ambao wako katika maadili mabaya. Sasa wakati huo nadili na vijana au naongelea vijana, nikasema kuishi maisha ya kumcha Mungu ni njia mojawapo ya kuwarejesha, lakini pia kijana nikamuomba aishi maisha ya kujihadhari, maisha ya kujilinda, maisha ya kujiepusha na mambo kadha wa kadha juu ya uso wa hii dunia. Lakini nikasema ndio maana nikatangulia kuwaomba wachague kuishi hayo maisha ya kumcha Mungu, kwa sababu hakuna mtu ambaye ataweza kuishinda dunia hii, ataweza kumshinda shetani kwa mbinu za kawaida au kwa akili zake mwenyewe au kwa ujanja wowote, lakini kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kijana akiwa ameamua kuishi maisha ya kumcha Mungu, hiki kipengele cha pili cha kuishi maisha ya kujilinda na kujihadhari kitakuwa ni rahisi kwake. Ndio maana nikayafundisha mambo ya kujihadhari na kujilinda na kujiepusha. Mojawapo nikasema ni tamaa. Tamaa, lakini nikasema tamaa iko katika aina mbili. Aina ya kwanza ya tamaa ni tamaa ya mwili. Aina ya pili ya tamaa ni tamaa ya mali na fedha. Hapo ndipo nilipokomea. Tamaa ya mwili nilifafanua sana, nikatoa vifungu vya Biblia, nikatoa mifano mingi tu. Kama ndio kwanza unanipata siku ya leo, ni mara ya kwanza, namba yangu nitaitoa mwishoni, itabidi unipigie nikuelekeze tukiwa mimi na wewe katika simu. Au kama uko Mwanza kuonana uso kwa uso, wala hakuna tatizo, nitakuelekeza niko wapi nikusaidie. Lakini tuko katika tamaa ya fedha, tamaa ya mali. Hivi ni vitu ambavyo vimewafanya vijana kutoka katika mstari wa maisha ya kumpendeza Mungu wakajikuta wako katika tamaa, katika maadili mabaya, tamaa ya fedha, tamaa ya mali. Nilikwisha anza kipengele hicho, niliishia katika andiko la Waibrania sura ya 13 mstari wa 5. Ni usome huo tena, nianzie hapo nisonge mbele kwa kipengele cha leo. Waibrania sura ya 13 mstari wa 5, Biblia inasema, msiwe na tabia ya kupenda fedha, muwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa, wala sitakuacha kabisa. Msiwe na tabia ya kupenda fedha, muwe radhi na vitu vyenu mlivyo navyo. Bwana mwenyewe Mungu amesema, sitakuacha kabisa, wala sitakupungukia kabisa. Kwa hiyo swala la fedha, swala la mali, wala sio vibaya mtu kuwa na fedha, kuwa na mali. Lakini nilisema na bado nasisitiza, uwe na fedha, uwe na utajiri, uwe na mali katika mpango wa Mungu, sio katika mpango ambao kila mtu unamshangaza. Hata we mwenyewe ukisema, ukiulizwa utoe maelezo ya utajiri wako, maelezo yamejaa kigugumizi au vigugumizi chungu mzima. Uelewi hata haya magari umeyanunuaje, uelewi hata mabilioni haya ya fedha yamejaa benki uliyapata pataje. Sasa ukifikia hapo katika serikali ya awamu hii, mimi nadhani utakuwa mteja mzuri kwa uongozi wa sasa, kwa sababu lazima uwe na maelezo ya kutosha. Hawajazuia watu kutajirika, watu kuwa na mali, lakini kutajirika kihalali na kupata fedha kihalali na kupata utajiri ambao una maelezo yaliyonyooka.
Naona? Na kwa hiyo nikasema wanangu, kwa kuwa nadili na vijana kwa sasa, nikawaambia wanangu kwamba wawe na moyo wa kuridhika, wasiwe na tabia ya kupenda fedha. Wewe mtoto ndio umemaliza chuo sasa hivi, ndio umetoka shuleni sasa hivi, umeajiriwa hata miezi 4 haijapita, umeshavamia ofisi za ardhi unatafuta viwanja, umeshavamia mitandao unaangalia magari mazuri yakoje, umeshavamia moja mbili tatu, umeshaangalia ramani mbalimbali za majumba ya kifahari kwenye mitandao. Sasa ujue hapo sasa unachokitafuta ni kitu kingine. Niliwapa maandiko kabisa na sasa nasonga mbele, lakini sema watu wajiadhari. Kwa jumla ni kujiadhari kabisa vijana, kuwa na tabia kusubiri, ule moyo wa subira, kwamba hao nao waona wana magari, hao naona wana majumba, haijatokea hivi ghafla wakawa nayo, kuna historia. Jaribu kuwahoji, jaribu kuwauliza uone wamevumilia mengi mpaka wakafikia hapo walipo. Alafu nikasema kwamba kila jambo linatimia kwa wakati wake. Ukitaka mambo yatimie kwa wakati wako mwenyewe, utaingia kwenye mitego. Mwanangu, utaingia kwenye mitego. Ni vizuri kumwachia Mungu, ukamtegemea Mungu, mambo yakatimia kwa wakati wake Mungu. Na kwa hiyo nikasema kama mtajiingiza kwenye tamaa hizo, wanangu, mtayaacha maadili kabisa. Utajikuta mmeshajiingiza hata kwenye mikopo mibaya, mikopo migumu ambayo hata kurejesha kwake ni kugumu. Unaweka dhamana ya vitu vikubwa vikubwa. Saa nyingine unaingia hata kuomba kadi ya mtu, kadi ya gari, unaombea mkopo, baadaye utashindwa kulipa huo mkopo kurejesha, halafu itafutwe hiyo kadi ya huyo mtu, itakuwa ni shida, umeshaleta na aibu kwa maisha yako mwenyewe. Hata katika jamii sasa unaonekana ni kijana wa ajabu. Hayo niliyasema, lakini nikasema wanangu, siwezi kuacha hivi hivi, lazima niwaelekeze hii tamaa ya fedha, tamaa ya mali unaweza ukaishindaje? Pamoja na kumtegemea Mungu, lakini silaha kubwa ni kujenga maisha ya kuridhika. Kumbuka neno tamaa kinyume chake ni kuridhika. Kwa hiyo uwe na tabia ya kuridhika kama tulivyosoma hii Ibrania ile sura ya 13 mstari wa 5, anasema uwe radhi. Neno radhi inatokana na neno kuridhika. Uwe radhi na vitu ulivyo navyo, uwe radhi na mali ulizonazo, uwe radhi na hali ulionayo. Mungu hajamuumba mtu awe katika hali ile ile mpaka mwisho. Mungu ana mpango mzuri na kila mmoja. Ukiwa na subira, ukimtumainia Mungu, Mungu anabadilisha maisha ya watu wengi. Hatukuwa hivi tulivyo leo, tuna anwani kamili leo, tuna majina maarufu leo, tunajulikana, lakini kutokana na subira, alafu kutunza maadili. Sasa kuridhika ni silaha kubwa sana. Wafilipi ile sura ya 4, na lenyewe ni andiko zuri nilisome kabisa. Mara nyingi wanangu vijana ambao wamejenga tabia kuridhika na wamefundishwa hivyo na wazazi wao, wana maisha mazuri sana. Wafilipi sura ya 4 ni ule mstari wa 11 mpaka wa 13. Utagundua kabisa huu mstari nikishaisoma utagundua kwamba kumbe kuridhika, sisi wazazi tunaweza tukawafundisha watoto wakawa katika hali ya tabia ya kuridhika na kutosheka na hali zilizopo na kuwa na subira. Mstari wa 11 mpaka wa 13 kitabu cha Wafilipi sura ya 4. Anasema, si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote nilionayo. Najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa. Katika hali yoyote na katika mambo yoyote nimefundishwa kushiba, nimefundishwa kuona njaa, nimefundishwa kuwa na vingi, nimefundishwa na kupungukiwa. Lakini nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Naona? Kwa hiyo mambo haya tunaweza kurudi kule kule kwa watoto sasa, kwa sababu unajua nilianza na malezi ya watoto. Watoto tuwafundishe hivyo tangu mwanzo, wakijengwa katika misingi ya kuridhika na hali zilizoko hapo nyumbani, kuacha kutamani hali za majirani. Nilifundisha hivyo na bado nasisitiza. Sasa kijana tunamwambia kwamba uishi maisha ya kuridhika katika hali ulionayo, ukiomba Mungu akusaidie, ukifanya juhudi zako mwenyewe kujiendeleza au kufanya kazi au kusoma ili ufikie malengo yako bila kuathiri maadili yako. Naona. Na Ninaposema hivyo nina maana kwamba kijana, hata siku moja usitamani maisha ya mtu mwingine, wala sio sawa wala haifai kujipima au kujilinganisha na watu wengine. Kwamba huyu namjua tangu zamani, ni mtoto mdogo sana, huyu hawezi kununua gari kabla yangu mimi, sasa amenunua gari. Kwa hiyo iwe isiwe mwaka huu lazima ninunue gari, iwe isiwe mwaka huu lazima nijenge nyumba, iwe isiwe lazima moja mbili tatu. Sasa ukishasema iwe isiwe, iwe isiwe, nilikupa maandiko, nadhani nitakupa tena kwa kukamilisha hili somo kwamba hapo unachokitafuta ni kitu kingine kabisa. Ukishaingia kwenye tamaa ya hivyo, unachokitafuta ni kitu kingine. Nadhani baadaye nitakupa hayo maandiko, lakini kwa sasa ni kujenga katika hilo kwamba wewe hakikisha unaishi maisha uliyomo na ukimwomba Mungu na ukifanya jitihada za binafsi, za wazi, za maksudi kujiendeleza. Mungu sio mwanadamu, atakutoa hapo ulipo unasonga mbele. Juhudi ya mtu Mungu anaiona, na ndio maana amesema nitabariki kazi ya mikono yako. Huko ndiko nakoelekea. Lakini kuridhika, kutosheka. Kijana, utaingia katika vishawishi na majaribu mbalimbali na mitego, ukianza kujifananisha na watu, ukianza kupambana na watu ambao wamekutangulia, ukianza kujilinganisha linganisha na watu, utaingia katika mtego, baadaye utajikuta umeshindwa. Alafu Mithali ile sura ya 15 mstari wa 16 kuna neno pale pia. Mithali sura ya 15 mstari wa 16 anasema kuwa na mali chache pamoja na kumcha Bwana ni bora kuliko mali nyingi pamoja na tabu. Umeona? Alafu Mithali 16 mstari wa 8, afadhali mali kidogo pamoja na haki kuliko mapato mengi pamoja na udhalimu. Afadhali ni heri, unaweza ukaona. Kwa hiyo kuwa mali chache pamoja na Mungu ni nzuri sana. Kuwa na mali chache pamoja na kumcha Mungu pamoja na haki kuliko kuwa na tamaa. Unaona? Kwa hiyo mimi vijana nadhani na wazazi wenzangu mnakubaliana na mimi, vijana wengi maadili yamemomonyoka kutokana na tamaa. Tamaa kabisa. Tumeona mara nyingi sana watoto wamemaliza chuo, anafika anatafuta gari, anafika anataka kujenga nyumba, anafika hela kujenga nyumba itimia, anaingia kwenye mikopo. Kama hela ya mikopo haitoshi, wako tayari kufanya magenge fulani, kufanya moja mbili tatu, wakafanya hapa, wakaiba, wakaua watu. Maandiko yapo nitakupa baadaye, lakini kuwa salama zaidi, mimi nadhani unisikilize katika kipindi hiki cha maadili ya Mtanzania. Nina mambo mengi ambayo nitaleta hapa kwa ajili ya kuwasaidia vijana wetu, na hasa wote, na sio vijana tu, hata mtu yeyote ambaye yuko kwenye tamaa zake, nisikilize kwa makini. Tunataka kurejesha maadili ya Mtanzania. Maadili yamemomonyoka, tumeona tangu mwanzo, na sasa nikasema watu wasikate tamaa, tusivunjwe moyo na hali tunayoiona. Maadili yanarejea, lakini asilimia 99.9 tunamtegemea Mungu atusaidie, au tuseme asilimia 100. Wazazi kama wamechelewa huko kwenye malezi, sasa imebaki ni zamu ya watumishi wa Mungu kuongea na vijana kwa karibu. Ndio maana nikasema watumishi wa Mungu tuwe na muda kabisa na vijana huko kwenye nyumba za ibada. Tupange program maalum na vipindi maalum, tunakuwa na vijana tunawajenga kwa neno la Mungu, kugeuza mioyo yao, kwa sababu tatizo liko ndani ya moyo. Basi tunakwenda mapumziko mafupi, alafu nikirudi nadhani naendelea hapa nilipoishia. Usiondoke kando ya runinga yako. Mtazamaji, karibu tuendelee sasa pale nilipoishia. Nilikuwa nawajenga vijana wangu, nasema kwamba waishi maisha ya kuridhika na kutosheka na hali zilizopo hapo nyumbani. Hakuna hali ya kudumu kwa mtu. Hali inakuja, hiyo ni ya muda, inapita, baadaye unabadilisha maisha, baadaye tuna historia, kila mtu hapa ana historia alikotoka. Ndio maana amesema heri kidogo kidogo, lakini baadaye unajikuta umekwenda mbele. Na huku baadaye nina maandiko nitakupa hapa. Mungu anapendezwa na kidogo kidogo, hatua kwa hatua, alafu unakuwa na ushuhuda. Sisi tunapanda utukufu hadi utukufu, imani hadi imani, ndio mpango wa Mungu. Na kwa hiyo napenda nimalizie hapo katika kipengele hicho cha tamaa ya fedha.
Nikiwa katika kuambia dawa mojawapo ni kuridhika, lakini kukumbushe kwamba wote vijana ambao wamejaa tamaa ya mali, tamaa ya kutajirika haraka, wanaotamani utajiri. Unajua utajiri upo, utajiri unakuja lakini haunyeshi kama mvua. Lazima kazi ifanyike wanangu, lazima kabisa kabisa. Hata hao unaoona wana hali nzuri waulize, kila mtu ana historia na kila utajiri una historia kabisa. Sasa utajiri ambao hauna historia wa ghafla wa kunyesha kama mvua, kumbuka uko hatarini. Na ili andiko nimalize, alafu niendelee na kipengele kingine nikusaidie. Nikupe ili andiko tena kwa kukumbusha, nishalitoa Mithali 28, labda kuna mtu ananisikia kwa mara ya kwanza, ananiona kwa mara ya kwanza. Mithali 28 mstari wa 20, kuna andiko pale kwa wenye kutaka utajiri wa haraka haraka. Mithali sura ya 28 mstari wa 20 anasema hivi: mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele, lakini afanyaye haraka kuwa tajiri hakosi ataadhibiwa. Naona? Kwa hiyo ile haraka haraka kwa pua hapa, fanya hivi, pokea rushwa, vunja hivi, fanya ufisadi. Kama ni mhasibu unabadilisha badilisha maandishi, unafanya hivi, unapatana na hafa, unaweka dili, unafanya hivi. Sasa magereza inakusubiri mwanangu, kwa ajili gani na umri huu? Unaona? Na labda unatamani kufikia umri kama wa kwetu hivi. Huwezi kufika kwa staili ya ufisadi na staili ya tamaa ya mali na fedha. Hufiki mwanangu, hufiki. Na huko magereza unakopelekwa hujui kama utatoka salama. Unaweza ukafia huko kwa hali iliyoko kule, maana hukuitarajia wala hukuitegemea, alafu haizoeleki. Unaona? Wewe tamani kuwa mwaminifu, kuwa mvumilivu. Umesikia mwaminifu hapa? Mwaminifu atabarikiwa tu. Kwa hiyo wewe jitahidi kuwa mvumilivu, hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Unaweza ukaanzia baiskeli, baadaye pikipiki, baadaye gari, baadaye magari, baadaye nyumba, baadaye manyumba, jumba, baadaye gorofa, hivyo hivyo mwanangu. Alafu unakuwa na historia. Kwa hiyo kuridhika ni silaha kubwa sana. Jambo la pili au dawa ya pili ya kuepukana au kushinda tamaa ni kujiepusha na marafiki wabaya. Marafiki wabaya. Saa nyingine wazazi wenzangu mnakubaliana mimi, tunaweza tukajitahidi wazazi kuwalea watoto wetu kwenye misingi mizuri na maadili mema, na pale nyumbani wazazi wenyewe sisi ni waadilifu. Sasa mtoto anapokuja kubadilika kaleta tabia ya tofauti, ya tamaa, ya wizi, ya utapeli, unashangaa amejifunza wapi? Manake baba mwadilifu, mama mwadilifu, baba mdogo mwadilifu, wajomba wote, ukoo mzima watu wangu, huyu amepata wapi hii? Na tumejitahidi kumfundisha wazazi, tumejitahidi. Sasa kinachokuja kutokea marafiki wabaya. Sasa nani awaambie vijana wetu kujiepusha? Ni mimi hapa na mtumishi wa Mungu mwingine na mwingine na mwingine. Hili limeshavuka wazazi. Wazazi hata wakijitahidi kuwaeleza vijana ambao sasa ni wakubwa, wako form 6, wako university, wengine wameshaanza na kazi, baba kuanza kupambana naye huyu, kukuja huyu mkavu, samaki mkavu, mzee utavunjika naye. Maanake kumuonya sasa ni vigumu, huwezi kumpiga, ukimpiga mnapigana. Ndio maana mimi nimelalia sana sasa kwa watumishi wa Mungu, tumwombe Mungu atusaidie. Mungu hashindwi jambo. Naona, na hiki ninachokifanya hapa mimi ni kuweka haya maneno ndani ya mioyo ya vijana. Naona, maana tatizo liko kwenye mioyo. Baadaye nitawapa maandiko. Tatizo ni moyo, wala sio tumbo, wala sio miguu, wala sio kichwa, wala sio ubongo wa mtu. Moyo, moyo, moyo. Moyo ukigeuzwa, moyo ukibadilishwa, maadili yanarejea. Na moyo haubadilishwi na sheria za nchi, haubadilishwi na amri za polisi, haubadilishwi na amri za hapo nyumbani. Mzazi kusema kuanzia leo kurudi humu ndani saa 2, hiyo bado ni amri ya nyumbani pale, lakini haipenyi moyoni mzee. Hiyo inaingilia sikio hili, inatokea sikio hili. Sasa inategemea. Kwa hiyo tunategemea sana sasa msaada wa Mungu. Ndio maana nasema kujiepusha na marafiki wabaya. Sasa hii ni hatua ya pili. Kijana namwambia ajiepushe na marafiki wabaya. Sikiliza Mithali sura ya kwanza mstari wa 10 mpaka wa 16. Ni msaada mkubwa kabisa hapo. Mithali sura ya kwanza, kijana mnisikilize, vijana wangu mnisikilize, na wazazi wenzangu mnisikilize, mnisaidie kusisitiza. Mithali sura ya kwanza mstari wa 10 mpaka wa 16. Na haya ni maneno yanatoka katika kinywa cha mzazi saa nyingine. Mwanangu, Wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Wakisema haya, njoo pamoja nasi na tuvizie ili kumwaga damu, tumwotee asiye na hatia bila sababu, tuwameze hai kama kuzimu na wazima kama wao washukao shimoni. Tutapata mali nyingi yote ya thamani, tutazijaza nyumba zetu mateka. Wewe utashirikiana nasi, tutakuwa na vitu vyote shirika. Mwanangu, mwanangu, usiende njia pamoja nao, usiende njiani pamoja nao, uzuie mguu wako usiende katika mapito yao, maana miguu yao huenda mbio maovuni, nao huenda haraka ili kumwaga damu. Mstari wa 20 anasema, sio mstari wa 20, mstari wa na mstari wa ngapi hapo chini, mstari wa 19 anasema, na ndivyo zilivyo njia za kila mwenye tamaa ya mali, huondoa uhai wao walio nayo, yani walio na mali kuwaondolea uhai, yani kuua, yani mauaji. Kwa hiyo mauaji ya albino hayakuanza leo. Kibiblia ukisoma hapo ujua haya mauaji yalikuwepo tangu zamani kwa watu wenye tamaa ya mali. Lakini uwezo wa kukataa marafiki na uwezo wa kukubali marafiki uko, uamuzi uko katika uwezo wako kijana. Ndio maana nakuomba sasa, kwa kuwa unanisikiliza, vijana wote mnaonitazama, mnaonisikiliza, natamani nchi nzima ingekuwa inaniona kabisa ikachukua ujumbe huu. Jitahidi sana kuepukana na watu wenye ushawishi mbaya, marafiki wabaya. Una hiari ya kuchagua rafiki. Waswahili wanasema huwezi kuwa na hiari kuchagua jirani, lakini una hiari kuchagua rafiki. Rafiki unaweza ukamkataa na hakuna kesi yoyote. Naona sasa huyo anayekushawishi njoo ufuatane nasi, njoo, lakini hapa anasema usiende njia moja pamoja na watu hawa. Mwenye dhambi akikushawishi mwanangu, wewe usikubali, na ukikubali hawezi kulazimisha. Naona kwa hiyo haya mambo yako hivyo. Kama ukiwa makini katika kuchagua marafiki. Mimi sijasema mtu asiwe na marafiki. Hata mimi hapa nina marafiki, lakini nimechagua. Kama rafiki nagundua kwamba mwenendo wake sio mzuri, anakonipeleka sio kuzuri, nina hiari kumwambia kwamba bwana, mimi nadhani ndugu yangu, nadhani nikuache tuendelee na misimamo yako, kwa sababu mimi naona mambo yako ni tofauti na mimi. Namwambia wazi na hakuna kesi. Naona au atazidi kuja kunifuatilia, baadaye akiona simfuatilii anaacha mwenyewe. Maana kukataa ya kwambii toka, utamfanyia matukio mpaka mwenyewe atajua hapa sitakiwi, na ni kwa usalama wangu, sio uadui. Unaona, na ni neno la Mungu. Mithali 23 pale kuna neno tena pale, mstari wa 6 mpaka wa 8, vitu ambavyo vinapeleka vijana, hasa wanangu vijana ambao sasa labda ni makamo ya vijana mlioko mashuleni, mko vyuoni. Ninaposema kuridhika, narudi nyuma, mbele na nyuma, na kwenda kwa ajili ya kuwasaidia. Jitahidini kuridhika hata na hali ya wazazi wenu. Uchumi wa wazazi unaachana hapa na pale. Unaweza ukawa na wanachuo wenzako au wanafunzi mwenzako, au mko kwenye chumba kimoja, bweni moja, wao wana hali fulani hivi na wewe una hali fulani hivi. Uridhike na hali hiyo ulionayo, maana hali hiyo ni ya muda. Ni ya muda, baadaye utamaliza shule, baadaye utamaliza chuo, utakuwa na mali tofauti, utakuwa na mali zako mwenyewe, utakuwa na hali itabadilika. Kwa hiyo ni kipindi fulani hivi kinapita cha hali hiyo. Kwa hiyo 23 Mithali kuna neno pale tena zuri. Mithali sura ya 23 kuna neno la msaada na lenyewe naomba nilisome. Mithali sura ya 23 mstari wa 6 mpaka wa 8 anasema hivi: usile mkate wa mtu mwenye husuda, wala usivitamani vyakula vyake vya anasa, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Anakwambia haya, kula, kunywa, lakini moyo wake hauwi pamoja nawe. Tonge lile ulilokula utalitapika, na maneno yako matamu yatakupotea. Huyu ni binti labda mzuri ambaye ana maadili, amefundishwa na wazazi kabisa vizuri, amelelewa katika misingi mizuri. Binti mwingine anasema mimi nimezaliwa katika familia inayo ya kidini, baba yangu ni mchungaji, labda niseme hivyo. Sasa ameenda shuleni, amekutana na kampani zingine, amekutana na wasichana wengine, labda wanakaa bweni moja au darasa moja. Mabinti wa chipsi, mabinti wanapenda mayai, mabinti wana mambo yao, unaona.
Tamaa za vyakula kama hivi, kutamani chakula na mkate wa mtu mwenye vyakula vya anasa kwa watu wenye husuda. Anavyokuona unadhani mko pamoja, kwenye uso wake na maneno yake anaonekana na huruma na kuhurumia, lakini Biblia inasema aonavyo yeye sivyo wewe unavyodhani. Yeye anakupigia mahesabu, na akisha gundua una tamaa ya vyakula, una tamaa ya chips, una tamaa ya mayai, una tamaa ya vitu hivi moja mbili tatu, na sio hivyo tu, saa ingine una tamaa ya lotion, una tamaa ya marashi, una tamaa ya mafuta fulani, una tamaa ya vitu ambavyo wazazi wako hawawezi. Unajikuta umeingia katika mtego huu, na hili tatizo ni marafiki, company. Mwanangu, company. Ukishagundua kuna company ya hivyo na wanakushawishi kukuingiza kwenye mtego, dada, naomba unisindikize twende tumuone rafiki yangu mmoja au kaka yangu mmoja yuko mahali fulani, nisindikize tu. Unaona, kumbe kula ni hawala yake, alafu wewe unatafutiwa mwanaume hivyo, alafu unakwenda kukuta maneno mengine ambayo yatakupotosha na kukuondoa kwenye mstari kabisa, kana kwamba ndio njia kabisa ya matatizo yako au ndio majibu ya maswali yako. Naona maana utakuta mambo kule, oh bwana, hakuna shida, kama unahitaji kitu chochote dada, wewe nijulishe, hakuna tatizo lolote, wewe ni ndugu yangu, hii shule utamaliza tu, hata ada iliyobaki mimi nitalipa. Wazazi ni nawahurumia. Sasa unawahurumia wazazi, saa nyingine hawajui, lakini hata wewe ushtuki kuona kwamba hii ni company mbovu. Ndio maana nimesema hii wanangu iko kwenye uwezo wenu wenyewe kushtuka, bila hata kusema usome Mathayo sura ya 7 wala Luka sura ya 12. Wewe mwenyewe kuona haya mazingira ni ya namna gani? Mbona sivyo nilivyofundishwa? Haya mazingira ya chips na mayai wapi na wapi? Naona. Kwa hiyo kujitoa pale ni wewe mwenyewe. Ni wewe mwenyewe pamoja na msaada wa Bwana, lakini kwa sehemu kubwa mwanangu unachukua hatua ya kujiepusha, ya kukataa. Naposema kujiepusha, unaweza kuniambia lakini baba, mbona Mungu ananiepusha tu? Mungu ataniepusha tu. Mungu atakuepusha kwa mambo yako nje ya uwezo wako. Mungu atakupigania katika mambo yamekushinda, yako nje ya uwezo wako. Lakini kumwambia mtu hapana, siendi kwenye disco, hapana, siendi kwenye chips zako, hapana, sikusindikizi, hilo inakushinda nini? Naona maana unajikuta umeshaingia kwenye tamaa mbaya, alafu tatizo hapa ni company. Ndio maana nimesema ukishinda hapa ukawa na akili mwanangu, ukajiepusha na marafiki wabaya na makundi mabaya. Uzuri sasa kila shule au kila chuo au kila taasisi ukienda unakuta kuna watu ambao kuna vikundi, kuna tuvikundi tudogo tudogo tunaishi maisha mazuri ya kumcha Mungu. Tunaweza kudharauliwa, tuvikundi twa walokole, sijui tuvikundi mnaitwa majina mbalimbali, tuvikundi twa washamba mnaitwa. Kubalini hayo maisha, majina mabovu hayo mtaitwa, lakini ushindi upo kuliko kujimwaga kwenye vikundi ambavyo vinavuta bangi, vikundi ambavyo vinakula madawa ya kulevya, vikundi ambavyo vinaandaa migomo, vikundi ambavyo vinaongea siasa, vikundi ambavyo vina mambo mbalimbali tu ya tamaa tamaa za hapa na pale. Sasa mnisaidie, mnisikilize halafu mnifuate jamani. Mimi nawasaidia, nawapa maneno ya kuwasaidia. Naona uchungu sana kama watu hawatayasikia na kuyaweka maanani haya ninayowapa. Nataka nirejeshe maadili ya Mtanzania. Mwanza itakuwa mfano kabisa kama wote mnanitazama na mnanisikiliza. Najua Barmedas bado haijaenda mbali sana, lakini wote mnaonitazama, mnaonisikiliza, naomba mnifuate, naomba mniulize maswali, naomba tuwe pamoja, tushinde. Nimesema msikate tamaa, tujachelewa, maadili yanarejea. Lakini tunawaomba watumishi wa Mungu wenzangu, tuchukue hii kazi pamoja, tushirikiane, tuchukue hii kazi, tuwe na muda na vijana wetu. Naenda tena mapumziko, nikirudi naanzia hapa hapa. Naomba usiwe mbali na runinga yako. Lakini kabla sijaondoka nikwambie hapo chini ya runinga kuna namba tumeweka, uziandike mapema. Baadaye nitaruhusu mnipigie simu, baadaye nitaruhusu mtume message. Namba ziko hapo chini ya runinga yako. Kipindi hewani ni Maadili ya Mtanzania, na sasa niko naongea na vijana kuhusu tamaa ya mali, tamaa ya fedha, kwamba imewapeleka pabaya. Vijana wote wenye tamaa ya mali, tamaa ya fedha wamejikuta maadili yamemomonyoka, wamewekwa katika fungu la mafisadi, Wamewekwa katika fungu la wapokea rushwa, wamewekwa katika mafungu mabaya. Wengine kabla hajamaliza hata miezi kadhaa kwenye kazi, anafukuzwa kazi au anaenda jela. Hayo maandiko nimewapa tayari, lakini nimesema kijana anaweza akawa salama kama atasikiliza mafundisho haya. Tahadhari moja nimewapa ambayo nipo naendelea nayo ni kujiepusha na marafiki wabaya, kampani mbovu. Vijana nawaomba sana mzingatie mafundisho mliopewa na wazazi wenu. Najua wazazi wengi wanajitahidi sana. Hata kama mzazi hajui neno la Mungu, hata kama mzazi hajui kusoma hata Biblia, hata kitabu chochote cha dini, lakini yale maadili tu ya mzazi amekupa, mimi naomba uyazingatie, kwa sababu ukiacha hiyo misingi ukaenda kupata misingi mingine huko unakokwenda, kwenye vyuo, kwenye shule, kwenye exposure mbalimbali, unapata kampani mbovu ambazo sasa nakutahadharisha, jiepushe. Uwezo wa kujiepusha na kukataa, mwanangu, uko mikononi mwako mwenyewe kabisa kabisa. Ni mtu mzima sasa, umeshavuka eneo la mtoto mchanga, mtoto mdogo, umeshaingia kwenye kijana sasa, unaelekea kwenye utu uzima. Alafu ukumbuke vijana ndio taifa. Wazee wanaondoka, vijana mnachukua nafasi zao, na sasa taifa linawategemea ninyi. Ndio maana nakazana sana, kwa sababu tusipoandaa vijana tutakuwa na taifa baya sana. Maanake tutakuwa na serikali mbaya, tutakuwa na vyama vya siasa vibaya, tutakuwa na imani mbaya mbaya pia, kwa sababu tatizo hili linakwenda mpaka kwa viongozi wa imani, viongozi wa dini mbalimbali. Vijana wakisha kuwa wana maadili, hizo dini zinakwenda kufa zenyewe. Imani inabadilika kabisa, unashangaa huu ni Ukristo wa aina gani? Ni Ukristo wa aina yake, huu ni Uislamu wa aina yake. Kwa sababu vijana tukuwa na muda nao sisi viongozi wa dini, watumishi wa Mungu katika nyumba za ibada. Na toa rai tena, nasisitiza tukazane. Sasa kijana, nimesema kujiepusha na kampani mbovu, marafiki wabaya. Ndio hapo nilikuwa kwenye Mithali 23 ule mstari wa 6 mpaka wa 8. Hasa wasichana angalieni sana, usile mkate wa mtu mwenye husuda, wala usivitamani vyakula vyake vya anasa. Tujiadhari hapo wanangu wasichana, manake mimba za utotoni, mimba mashuleni, kufukuzwa shuleni, kufukuzwa vyuoni, ndio hapa. Unakula chips za mtu, unakula mayai ya mtu, utalipaje? Manake tumesoma hili neno hapa Mithali 23, someni tena polepole, sitarudia. Mstari wa 6 mpaka wa 8. Anasema tonge lile ulilokula utalitapika. Tafsiri yake ndio hiyo, atakugangania mpaka utalipa. Aliyekupa chips sio mtoto wa kaka, sio mtoto wa dada, sio kaka yako. Naona lazima ulipe. Na saa nyingine sio mtoto mwenzako wala sio mwanafunzi mwenzako, mtu mzima kabisa, mzee kama mimi hivi. Mwanangu, nakubali unadanganywa kwamba anakwambia hamna tatizo, na wewe unasema sawa. Alafu mwingine unakuta tena saa nyingine unasema mimi sikujua, kwanza huyu ni rafiki yake baba, rafiki wa kabisa kabisa, ni rafiki yake baba kabisa, mimi sikutegemea angenigeuka. Lakini alivyokugeuka ukachukua hatua gani mwanangu? Sababu uwezo wa kukataa na uwezo wa kukubali uko mikononi mwako. Kwanza ulikuwa na nafasi nzuri ya kumshtaki kwa baba kwamba baba, rafiki yako yule kumbe mshenzi, yule mzee nilikuwa na mheshimu, kumbe mviza bure, kaniambia 1 2 3. Lakini umegondera tu, umekubali, umebebwa tu kama ng'ombe anaenda machinjioni, umekula chips zake, utalipa. Biblia inasema tonge ulilokula utalitapika. Na mimi nakuponya na hayo, wala usitamani vyakula vyao, wala usiende pamoja nao, acha waende. Wewe fanya kilichokupeleka shuleni, soma, maliza shule, utapata kazi nzuri. Hizi chips wanazokubabaisha nazo utazipata tena nzuri, tena za kuchagua. Tena unawaambia mimi hizi nataka zilizokaushwa kabisa. Wacha hii unalazimishwa zilizochanganywa zimeloweshwa na mayai kukuchanganya akili. Naona. Kwa hiyo mimi nakujenga mwanangu, nakujenga. Utanikumbuka kama ukinipuuza, nipuuze, lakini uwe tayari pia kwa matokeo hayo. Okay. Alafu mambo ya marafiki haya, Mithali sura ya 22 ni hapo juu mstari wa 24 mpaka wa 25, hapo juu kidogo. Mithali 22 mstari wa 24 mpaka wa 25. Usifanye urafiki na mtu mwenye hasira nyingi. Ni maandiko, sio nazungumza, nasoma. Mithali 22 mstari wa 24 mpaka wa 25. Usifanye urafiki na mtu mwenye hasira nyingi, wala usiende na mtu wa ghadhabu nyingi, usije ukajifunza njia zake, Na kujipatia nafsi yako mtego. Mwanangu, usifanye urafiki. Kufanya urafiki ni maamuzi moja kwa moja na kukataa maamuzi. Kwa hiyo mimi nakuweka kwenye maamuzi mazuri, kataa. Tulisoma Mithali sura ya kwanza mstari wa 10. Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Hiyo ni Mithali sura ya kwanza mstari wa 10 nilianza nao. Kwa hiyo mimi kipengele cha marafiki, watumishi wa Mungu, watazamaji, nadhani mmeona jinsi nilivyojitahidi. Vijana wangu nimewaeleza. Wanasema sikio la kufa halisikii dawa. Kama kuna mtu sasa ataenda kwenye vikundi vikundi hivyo, kwa kweli ameamua. Naomba mtoke kwenye vikundi hivyo. Viongozi wa imani, viongozi wa dini wote, viongozi watumishi wa Mungu wenzangu, tusinyamaze, tuwaeleze hawa watoto mambo haya. Saa nyingine wanayajua, wamesahau. Kuwakumbusha ni wajibu wetu sisi. Tutakuja kuulizwa siku moja mbele za Mungu. Tukinyamaza, taifa linaangamia, taifa linaondoka. Na serikali mahali nyingine, mahali pengine inatamka waziwazi. Tunaomba viongozi wa dini mtusaidie huko, maana ninyi ndio mna watu, na ni kweli sisi ndio tuna watu. Maana wavuta bangi hao, watu wa madawa ya kulevya, majambazi hao, makahaba hao, wanafanya mambo yao hayo mitaani, lakini siku ya ibada tunao. Ameshabadilisha, amevaa nguo ndefu, nguo nzuri. Mitaani amevaa nguo fupi, amevaa apiga nini huko, ameshavaa nguo ndefu, kaja ibadani. Sasa ibadani anakuja akute maneno ya kumsaidia, ndio baadaye hata kama watu wakubwa wataondoka. Nimesema tuwe na muda na vijana, tunaongea nao na kuwapa mafundisho ya ujana kama haya. Mimi naamini kabisa Mungu ataona nia yetu, atatusaidia. Nasema tena, maadili yanarejea, wala hatujachelewa. Watumishi wa Bwana, Watanzania wenzangu, maadili yamemomonyoka ni kweli, lakini yanarejea. Kama watumishi wa Mungu tutasimama katika zamu zetu kabisa. Amosi sura ya 3 mstari wa 3, Biblia inasema hivi. Sura ya 3 Amosi mstari wa 3. Je, watu wawili wanaweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Na mimi nasema hapana, haiwezekani. Wanakuwa wamepatana, wanaelewana, lao moja, pete na kidole, kumbi kumbi. Unaona? Na ukimwona huyu, wanasema baadaye kidogo atakuja huyu. Mnamuona Eliza? Sasa hivi Rose atakuja. Mnamuona Selemani? Sasa hivi Mohamed ataingia. Sasa hivi, maana hawaachani. Sasa hatari ya kuwa na urafiki wa hivi mpaka mnaitana shoga yangu huyu, shosti wangu huyu. Haya ni majina mnapeana, mshikaji wangu huyu. Anakushikia nini mwanangu? Majina hayo unayakubali, alafu hayana hata kwenye kamusa hayamo, ni maneno ya mjini, ni maneno ya kuzalilishana tu. Mshikaji wangu, naona shosti wangu, shoga yangu huyu. Nitakuficha nini shoga yangu? Shosti yangu. Twende basi. Unaona, fuata mkumbo. Sasa tunapoona wewe binti au wewe kijana ni mtu wa maadili, lakini pete na kidole unaambatana na mtu mbaya, tunajua lenu ni moja. Na ndio maana kama akikamatwa kwenye ujambazi mtu huyu, hujui kinachofuata baadaye. Kinachofuata baadaye, akikamatwa kwenye ujambazi wake kule, polisi wakimchukua, utasikia wengine wanaguna pale. Sasa umemchukua huyu, mnamuonea, mbona jamaa, mbona fulani hamjamchukua? Maana huwa hawaachani. Au anatafutwa, wameshindwa kumpata kabisa, wanasema simumuulize fulani, maana huwa hawaachani. Yaani inakuwa kama wewe ndio nembo yake yule mtu mbaya. Lakini haya mambo umeyataka mwenyewe mwanangu. Saa nyingine kama ukinisikiliza unaweza kuwa umepona, kwa sababu mimi kwa sasa siwezi kukulaumu sana, kwa sababu saa nyingine ulikuwa hujui, ulikuwa hujaonyeshwa maandiko haya, alafu ulikuwa hujawahi kuniona, ulikuwa hujawahi kunisikia. Lakini kama hivi umenisikia, umeniona mwanangu, na ninakwenda na maandiko haya pole pole kukusaidia, kukuokoa na jehanamu. Tena mahali pengine tumesoma kuokoa nafsi yako, alafu ukayapuuza haya, lolote laweza tokea. Kama ni shuleni, kufukuzwa ni saa yoyote. Kama ni shuleni, binti, mimba ni wakati wowote. Na ninatoa rai, natoa wito, kama utafanya mambo yako hayo, mimba ikaingia, usitoe mimba, acha mtoto azaliwe. Huwezi ukakubali kupanda mbegu ukakataa mavuno kabisa kabisa, alafu utakuwa umepata dhambi mara mbili. Alafu najuaje hiyo mimba ikakataa kutoka? Naona. Alafu watu wengine wanatumia wanadanganywa.
Ni watoto wazuri, ni watoto wana maadili, lakini kwa tamaa tamaa tu ya vitu hivi unajikuta umeshaingia kwenye mambo hayo, hasa marafiki. Wewe huna maadili hayo, mambo hayo huyajui, lakini umefundishwa. Marafiki, kampane. Mtazamaji, karibu tena, tuendelee na sehemu ya mwisho, kama sikosei ni sehemu ya mwisho kwa sababu muda sio rafiki. Ndio maana nakuomba sana utumie muda huu kupiga simu, kutuma message, ndio nafasi yako sasa. Niulize chochote, nichangie mawazo tu ili tuende vizuri, kwa sababu nia yetu ni kurejesha maadili ya Mtanzania. Namba ziko chini ya runinga, lakini kwa faida ya wasioziona vizuri ni wasomee tu. Ni 0735 500 100. Hiyo ni ya kupiga. Ukitaka kunipigia piga 0735 500 100. Kama unataka kutuma message SMS 0622 500 170. Narudia, ya kutuma message ni 0622 500 170. Lakini namba ziko kwenye runinga hapo, na mmoja ameshaanza kupiga, nimpokee. Mtazamaji, karibu. Nani mwenzangu, uko wapi?
Naongea na Eliud Tobali, ripota kutoka Mwanza. Habari za saizi?
Salama, mtumishi wa Mungu, karibu baba, nikusikilize.
Asante sana. Ingawa mada kwa leo nimeikuta katikati,
Ndiyo.
lakini nimewiwa kwamba leo ni muda mchango.
Naomba mchango.
Mchango wangu ni kuhusu vijana wenzangu ambao kwa mara nyingi wameonekana ndiyo source ya kuharibu maadili ya watoto wanao wa vijana tunaowataraji kuwa vijana wa siku za mbeleni. Kwa hiyo nikawa ninaomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wa dini na taasisi zote zinazohusika na masuala ya kijamii, kama kuna uwezekano wa kutunga sheria kwamba leo tukikuta kijana wa aina yoyote ile amevaa mlegezo, adhabu yake ni hii.
Ndiyo.
Tukikuta kijana yoyote ile anahusika kwenye madawa ya kulevya, adhabu yake ni hii. Whether ni kweli au sio kweli, au kijana yoyote anashirikiana na mtoto mdogo ambaye mtoto atakiwa aende shule, lakini labda wako nao gereji, basi wote wawajibishwe. Itasaidia kwa miaka ya mbeleni kwamba tutakuwa na kizazi ambacho kina maadili, kinajitambua, lakini at the same time tunakuwa tuna sustain development kwa siku za mbeleni.
Ni kweli, ni kweli. Kweli ndugu yangu, nakushukuru sana. Hapo serikali nashukuru sana.
Asante.
Serikali nayo nitaiomba tu, kuna sehemu yake ya kutusaidia kutunga sheria ambazo zinawabana vijana wenye nia mbaya na vitendo vibaya kuwarejeza katika maadili. Tafsiri yake nadhani ulivyosema, tuunganishe nguvu zetu. Watumishi wa Mungu kwenye nyumba za ibada wajitahidi kwa sehemu yao, wazazi kwa sehemu yao majumbani, serikali pia kwa sehemu yake itusaidie kwa namna hiyo. Mimi nadhani umeniunga mkono baba, nakushukuru sana. Mungu akubariki sana.
Lakini pia mchungaji, niombe kitu kimoja.
Ndiyo.
Ningeomba wazazi kwa ujumla turudishe utamaduni wa mtoto wa mwenzio ni mwanao, kama alivyokuwa amesema baba wa taifa kwamba akikuta mtoto wa Samuel yule amekosea, basi amwajibishe kama mtoto wake, kuliko mtoto anawajibishwa kwa makosa alafu inakuwa ni kesi inakwenda kufunguliwa mahakamani kwamba kwa nini umguse mwanangu.
Mm. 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 Kweli.
Hilo swala limekuwa likichangia kumomonyoka kwa maadili kwa asilimia kubwa sana na kuleta matabaka. Kwa hiyo mimi ninaomba tu wazazi ambao wanasikiliza kipindi wachukulie kwamba mtoto wako ni pale tu alipokuwa na mimba kumbeba, lakini anapomzaa basi ni mtoto wa jamii nzima kwa ujumla.
Mm. Mimi nakushukuru sana. Unajua hapo sio wazazi wanaonitazama ni wachache sana. Niwaombe tu viongozi wenzangu wa dini. Unajua watu wengi wako kwenye nyumba za ibada. Haya mambo unayosema ni ya msingi sana. Sisi tuwaeleze watu huko huko kwenye nyumba za ibada kuwaomba. Tusiachie serikali itangaze, tusiachie kama hivi kwenye kipindi ni watu wachache wananitazama. Lakini kwenye nyumba za ibada tukishikamana, kila mtu wimbo wetu kawa ni mmoja, ndugu yangu, kama unavyosikia, tutafanikiwa tu.
Sawa, tuendelee kumwomba Mungu tuendelee.
Basi nakushukuru sana, tumwachie mwingine apige. Nakushukuru sana. Ya, kwa kweli nimepata mchango wa kutosha kwa ndugu yangu hapa, na sasa piga mwingine kama una nafasi iko wazi. Mnaposubiri hivi muda unakwenda, muda urudi nyuma.
Na mimi naanza kusoma message. Message ya kwanza imetoka kwa ndugu Alan wa Kilimahewa. Naitwa Alan wa Kilimahewa na kupongeza kwa mafundisho mazuri, Mungu akubariki. Na mimi nashukuru sana kunipongeza, lakini utukufu ni kwa Bwana. Bwana Alan, nakushukuru sana. Ya mtazamaji, karibu. Hebu jaribu kupunguza sauti ya TV yako, sauti inakuja mara mbili.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Ya, samahani sana, tumekuwa nje kwa muda kidogo, nadhani iko nje ya uwezo wetu, lakini tunaendelea. Nashukuru kwa simu zinazopigwa. Kuna message hapa, endeleeni kupiga simu, lakini kuna message hapa anasema mtoto mdogo anapopenda sana kutembea na vijana wakubwa kuna madhara, na mimi nakubali kuna madhara, wanaweza kamuharibu, wanaweza kamlawiti, wacha niseme moja kwa moja, maana hapo utafumba fumba. Hawa watu wazima hawa wanaotembea na huyu mtoto watamfundisha mambo mabaya na wanaweza kumdhuru. Kwa hiyo hii ni kazi ya mzazi kumkataza mtoto na kukemea hali hiyo kabisa, bila kusubiri nyumba za ibada, bila kusubiri serikali. Mzazi au wazazi wa mtoto huyu mdogo lazima achukue hatua wenyewe. Simu nyingine hiyo. Mtazamaji, nani mwenzangu, uko wapi? Karibu.
Asante Mwalimu Jacob, habari za jioni.
Na salama, mtumishi wa Mungu, karibu mama.
Asante sana, tunashukuru kwa mafundisho yako, na sisi tukiwa kama wazazi tushirikiane na wababa mpaka kwenye nyumba za ibada ili kupeleka huu ujumbe uweze kutusaidia, kwa sababu kuna msemo mmoja unasema, ukiona mwenzio amenyolewa wewe uanze kutia maji.
Ni kweli.
Tunashukuru sana kwa ujumbe huu na mafunzo yako mema. Mungu akubariki.
Amina, mtumishi wa Mungu. Mama, mbona ukutaja jina lako, uko wapi?
Mimi naitwa Mama Bakari kutoka Nyakato.
Mama Bakari, umenitia moyo, ubarikiwe na Bwana. Mungu akubariki Mama Bakari.
Asante sana, amina.
Haya. Ya, nadhani umemsikia Mama Bakari, mchango wake ni mzuri. Ni mshikamano tu, wazazi, serikali, nyumba za ibada, wote tukishikamana tukaimba wimbo mmoja kurejesha maadili ya Mtanzania. Ndio maana nimewatia moyo tangu mwanzo, tutafaulu. Hiyo ni message nimeisoma. Nyingine message inasema, naitwa Steven Debulai wa Mabatini, Mwanza. Ni kweli kabisa baba, vijana wengi wamekosa maadili kwa sababu ya tamaa. Unajua, ukimjua sana Mungu huwezi kuwa na tamaa. Nashukuru sana Steven, umeniunga mkono. Nadhani wamesikia watazamaji. Nyingine message inasema, mchungaji, mwanangu aliingia kwenye makundi hayo uliyoyafundisha akafukuzwa shule. Nisaidie kwa maombi, manake ameacha makundi, niko kwenye machakato arudishwe shuleni. Mimi Mama Raeli Isamilo. Ngoja Mama Raeli nitakujibu. Ya mtazamaji, nani mwenzangu, uko wapi? Karibu nikusikilize bwana.
Naitwa Bwana George Owaga, niko Kiseke.
Bwana George, karibu sana baba kutoka hapo Kiseke.
Asante sana mwalimu. Mimi nimekupa jina la mwalimu kwa sababu mafundisho yako yamenifurahisha sana.
Amina baba, hujanisingizia hata hivyo, mimi ni mwalimu.
Asante sana, ubarikiwe sana.
Asante Bwana George, Mungu akubariki sana kunitia moyo.
Sasa
Ndiyo.
kwa sasa kulingana na vijana wetu jinsi walivyo, maadili inapotea kwa sababu hata makanisani wanakoingia
Ndiyo.
ni kwamba watumishi wa Bwana nao wameshapotea, wamepoteza maadili kwa sababu wameacha andiko la Bwana jinsi lilivyo, Wanafundisha yaliyo ya kwao.
Ndiyo.
Maana andiko inatuweka wazi, unaposoma andiko inatuweka wazi, lakini jinsi wanavyofundisha katika madhabahu ni tofauti kabisa. Ukiangalia katika andiko jinsi ilivyo, inaenda tofauti kabisa.
Ni kweli Bwana George, na mimi nakuunga mkono, na mimi nayaonaga mengine kwa macho kabisa.
Kwa hivyo ningeomba tu kwamba watumishi wa Bwana wabadilike, wajue kwamba kama ni wito walioitwa na Bwana, wamtumikie Bwana watumishi.
Ndiyo. Mimi nimekuelewa na muda umeniishia. Ujumbe nitaufikisha kwenye mafundisho yangu hapa hapa. Nadhani kama kuna wanaonitazama watakuwa wamenipata, na kama kuna wasioniona hawana TV, nitaendelea kutoa wito huu hata kwenye vikao vyetu na mikutano yetu, watumishi wa Mungu. Nadhani nitafikisha ujumbe Bwana George.
Barikiwe sana.
Amina baba, asante. Ndugu zangu, muda sio rafiki, usipige tena simu maana muda umeisha. Labda nisome message ya mwisho inasema, mimi Godwin Simon wa Isamilo, nashukuru kwa mafundisho ya watoto, Mungu akubariki. Na mimi nasema ni utukufu kwa Bwana, ndugu yangu Godwin. Alafu nyingine, mchungaji, mwanangu aliingia kwenye makundi, hii ni kwa sijaijibu, akafukuzwa shule, nisaidie kwa maombi, maanake ameacha makundi, niko kwenye mchakato arudishwe shuleni. Mimi Mama Raeli Samiro. Sasa Mama Raeli, nakuomba uzingatie sana simu yangu nitakayoitaja sasa hivi hapa. Baadaye unipigie Mama Raeli tushauriane, alafu tusaidiane maombi. Ndugu zangu, muda umeisha kabisa. Niwashukuru sana kwa kunitazama na kunivumilia. Simu ndio hizo zinalia, message ziko, lakini nadhani nikija somo lijalo nitaanza kwa kuzisoma, nitazihifadhi. Alafu mwe mnapiga simu kwa haraka kwa sababu nimewapa nafasi muda mrefu, baadaye watu wanaangalia tu muda umeisha ndio watu wanakazana kupiga. Kwa hiyo mimi naomba msijilaumu sana, lakini somo lijalo nadhani tutapanga vizuri, nitawachia muda wa kutosha. Simu zenu nazihitaji sana na message nazihitaji sana. Niwashukuru sana kwa uvumilivu wenu, niwashukuru sana kwa kunisikiliza, kunitazama. Naomba tushikamane, turejeshe maadili ya Mtanzania. Mungu awabariki sana. Naomba niwape namba yangu ya simu ni 0752. Mama Raeli, naomba uandike vizuri hapo, 0752 74 91 12. Narudia 0752 74 91 12. Hiyo ni Vodacom. Lakini nayo pia Airtel, nayo Airtel 0782 090 889. Narudia Airtel 0782 090 889. Ninaitwa Mwalimu Dr. Jacobo Mutash. Mungu awabariki sana.